Ikiwa ndio tuko katika ile harakati ya wazazi kuhakikisha kwamba watoto wao wamejiunga na kidato cha kwanza. Mwenzangu Nicky Gitonga ametembea, ni kaunti ya Kwale ni pana mno, amefika katika eneo la Lungalunga angalau akapate picha kamili ya idadi ya wanafunzi waliomaliza na kufanya vyema mtihani wa darasa la nane na ambao tayari wamejiunga na kidato cha kwanza, na idadi hii ya wanafunzi ni ya kuridhisha au la. Kwako Nicky Gitonga.
Asante Rashid. Idadi tutasema ni nzuri na pia si nzuri hivyo, lakini kuna wale kidogo ambao tayari wameweza kujitokeza, sawa wale waliofanya mtihani wa darasa la nane mwaka jana, ambapo katika kaunti ya Kwale kuna karibia wanafunzi 18,300 katika kaunti nzima, ambapo katika kaunti ya Kwale kuna jumla ya magatuzi madogo manne ambao ni Lungalunga pale tulipo, Msambweni, Kinango na Matuga, waliofanya mtihani wa darasa la nane. Na hii leo tuko katika shule ya upili ya Lungalunga ambapo hapa niko katika tu moja ya darasa ama kidato cha kwanza ambapo tayari masomo yameanza, walikuwa wakifundishwa somo la biolojia ambapo pia mimi nimejikumbusha kumbusha zile zaitwa definition ambao what is biology, study of living things, vitu kaa hivyo. Lakini tayari hawa ni wale wanafunzi tayari ambao walitikia mwito wa serikali pamoja na wazazi wao kuweza kujiunga na kidato cha kwanza, na kwamba ule mwito wa serikali ya kwamba iwapo hata kama mwanafunzi hana sare basi ni lazima ule mwito wa kuweza kujiunga na kidato cha kwanza ni kwamba ajiunge, na kwamba kuna hata baadhi ya wanafunzi ambao hawana sare lakini wanasema kwamba ni lazima elimu, kwa sababu elimu ndio mwanga wa maisha. Nataka tu kuzungumza na baadhi yao, na je, kiu chao cha elimu ni kipi, na je wanatarajia kwamba baadaye kwamba kama watakuwa viongozi wa Kwale ama wale ambao watakuwa ni tajika katika kaunti hii na nchini kwa jumla. Wacha niongee na Chitumbua ambaye ni mwanafunzi. Tunaona kwamba hayuko na sare, lakini amesema kwamba ameyari kwamba aje shuleni na kusoma. Tueleze Chitumbua, ulikuwa wasoma wapi na mbona umeamua kuja shule?
Majina yangu naitwa Chitumbua Lugwe kutoka shule ya Mshiu. Nimependezwa na shule kujiunga kwa sababu masomo ni muhimu. Nashukuru kwa walimu wanikaribisha shule hii ya Lungalunga. Asante.
Unajisikiaje vile sasa umekuja shule? Ndio wenzako wana sare wewe lakini hauna. Wewe unajisikiaje?
Masomo ni muhimu hata kama una sare, lakini kisomo ni hicho hicho. Kwa hiyo ningependa nijiunge nanyi hata kama sina sare, lakini ni mmoja wenu. Asante.
Malengo yako ni gani kwamba ukimaliza shule uwe nani, usome nini?
Ningependa nikimaliza shule niwe daktari. Maisha yangu yawe bora zaidi.
Mbona unataka uwe daktari?
Niwe daktari kwa sababu hiyo ni kazi ya rahisi.
Okay, sawa. Sasa kawe daktari.